Kwanza hongereni, mapambano mazuri sana mnayafanya championship na kazi nzuri inaonekana. So far mmemove mpaka nafasi ya pili. Hii ni mechi nyingine muhimu sana na kumbukumbu nzuri ni kwamba wakati mkicheza pia na timu ya ligi kuu Azam FC mlifanikiwa kuwatoa. Kuna chochote mtakopi na kupaste kutoka kwenye ile mechi ya Azam FC na kuja kuileta huku kwenye mechi ya Simba?
Kwanza nianze kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha Dar es Salaam salama. Pia niwashukuru wachezaji wenzangu kwa kufika salama, kwa sababu kinachofuata saizi hapa ni mechi na Simba, lakini siwezi kuzungumzia sana mechi ya Azam, lakini nitazungumzia mechi hii hapa ambayo ni ya muhimu, ambayo itakuwa ni ya kesho. Lakini kama si wachezaji wote wamejiandaa vizuri kuhakikisha mechi ya kesho wanapambana na kupata ushindi. Lakini kingine, Simba ni timu kubwa na sio timu ndogo, lakini sisi tutacheza kwa kuwaheshimu, kuhakikisha na sisi tunacheza kwa kuheshimu, kuhakikisha tunapata pointi 3 kesho.
Kuna maelekezo pengine mwalimu amewapa na vitu vya kufanya ambavyo pengine mtakwenda kuvifanya kesho?
Maelekezo na nadhani ni yale yale, lakini kikubwa lazima kesho tuingie kwa tahadhari. Haitakuwa mechi rahisi, lakini asilimia kubwa tutafuata mfumo wetu ambao tunacheza ili tupambane, tuhakikishe tuna sogea hatua inayofuata. Ingawa mechi haitakuwa rahisi, lakini tunajua Simba timu kubwa. Kwa hiyo tutashukuru tu Mungu kwa chochote kitakachotokea hapo, lakini kikubwa sisi tuna imani tutapata matokeo mazuri.
Nyinyi kama wachezaji sasa mnahamasishana nini, mnazungumza nini kuelekea mechi hiyo sasa hivi?
Mimi naweza kusema tunachozungumza ni kuhakikisha tunashinda mechi ya kesho, tuweze kuvuka hatua inayofuata. Hamna kingine zaidi.
Ukitazama Simba wametoka kushinda mechi yao iliyopita na kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa ya shirikisho barani Afrika. Hii inaenda kuleta ugumu kiasi gani kwa upande wenu?
Ugumu upo, lakini nadhani dakika 90 zitaamua nani anaweza kuvuka hatua inayofuata.
Ushindi na Azam FC hatua iliyopita inaenda kuwapa morali pia kwenda kukutana na Simba.
Ndio maana nimesema hivi, siwezi kuzungumzia sana mechi ya Azam kwa sababu mechi ya Azam ishapita, lakini kikubwa sisi tunazungumzia mechi ya kesho ambayo tunacheza na Simba Sports Club. Lakini ndio maana nimesema kikubwa kabisa sisi hapa tumejiandaa kwa ajili ya kupambana kuhakikisha tunashinda mechi ya kesho. Kwa sababu tuzungumzie mechi iliyopita, huwa mara nyingi tunakuwa tunakosea, lakini sisi tunafocus sana mechi ya kesho. Hiyo tushaimaliza, tushaiacha, tunafocus na ya kesho.
Kwenye mechi kama hizi timu nyingi ama madaraja ya kati wachezaji huwa wanatumia fursa hii kwenda kujitangaza pia wenyewe. Wenyewe kama wachezaji huwa mnazungumza nini zaidi kwa ajili ya manufaa yenu kwa ujumla?
Wachezaji huwa wanajadili vitu vingi. Cha kwanza ninaweza nikazungumza kwa mfano mechi ya kesho. Cha kwanza wachezaji wanazungumza kuonyesha performance nzuri. Hakuna mtu ambaye anatamani akafanya vibaya pale. Kila mtu anahitaji akafanya performance nzuri ili akajiweke sokoni kuhakikisha msimu unaofuata aweze kupata timu nyingine. Lakini asilimia kubwa kwa timu yangu mimi vijana na zamani wamejiandaa kuhakikisha wanapambana kwa ajili ya mechi ya kesho.
Uzuri kwenye kikosi chenu bana, kuna wachezaji wengi wazoefu na hii sio mechi ya mara ya kwanza mnacheza na Simba. Mchezaji kama wewe Peter Mwalyanzi, Mudathiri ni wengi mna uzoefu wa hivi. Nyinyi wazoefu mna chochote pengine mmepata wakati wa kuzungumza na wachezaji wachanga ambao wako kwenye kikosi? Nini hasa kinapaswa kufanyika kwenye michezo kama hii ambayo inakutanisha magiant hawa wakubwa na timu kama aina ya ambayo uko sasa?
Unachozungumza ni kweli, sisi kama watu wakubwa katika timu yetu, lakini asilimia kubwa huwa tunaongea na vijana na kuwashauri nini kifanyike na waweze kusikiliza ili tuweze kushinda mechi ya kesho. Lakini asilimia kubwa vijana waliopo wengi ni wasikivu, wanajua nini cha kufanya na wanaelewa tutakachowaambia, lakini na imani mechi ya kesho utaona hata mwenyeji wanavyopambana na kuhakikisha wanapata magoli ili kuweza kusonga hatua inayofuata. Asante.